Wetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa letu la St. Crispin's Bungoma, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwami afume. Kegasta Yesu. Siku moja, kama wewe ni msapoti kama mimi, ama nilisema muyoko kama mimi, nasema bosheka genge. Siku moja niliamua kwenda Sirikwa Hotel, watu wapende au wasipende, niliamua kwenda Sirikwa na nilikuwa nimevaa kola vile niko nayo. Watu waliponiona nje ya Sirikwa Hotel, wengine wakashangaa, hata wengine wakaduaa na kuzubaa. Hata padri anaweza kula Sirikwa Hotel, lakini sikujali, nikaingia ndani ya Sirikwa Hotel. Je, unajua dunia hii iko hoteli ya kawaida na hoteli special. Hoteli ya kawaida ni kama ingine Kitale, nilienda nikaitisha nyama fry na ugali. Lakini nilipokuwa nikiendelea kufyeka nyama, nikaona mende. Lakini kwa sababu padri hakutaka kupoteza pesa yake, nikaangalia kama kuna mtu mwenye ananiona, nikaona hakuna. Nikatoa mende pole pole, nikatupa chini na nikaendelea na ugali na nyama ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele. Na nakwambia mpaka leo sijakuwa mgonjwa, kumbe mende sio sumu. Lakini siku hiyo sikukuwa kwa hoteli ya kawaida, nilikuwa kwa hoteli special. Yaani Sirikwa wanakusongeshea kiti. Nikakaa chini soso, sema soso. Waiter akakuja akaniuliza, "Je, padri, utakula nini?" Nikamwambia ngojea, nitakuita. Akakuja mara ya pili na akaniuliza, "Padri, je, utakula nini?" Nikamwambia ngojea, nitakuita. Mara ya tatu alipokuja, nikaamuka kutoka kwa kiti, nikaenda mbele, nikachukua toothpick na nikatoka nje ya Sirikwa. Watu waliponiangalia nje ya Sirikwa wakasema leo padri amekula Sirikwa. Lakini ukweli ni ya kwamba nilikuwa nimekula nini? Sema miss. Hata kuna Wakristo, nimekuwa padri mzee, kuna Wakristo wanakuja kanisa nzuri kama St. Crispin, viketi ni ya maajabu. Hata mimi kama padri wa mashambani sijaona viketi kama hivi, ni standards. Na baadaye tena iko pahali pa kukaa ukiangalia nyuma. Unajua huko tunawekewanga forms on your marks. Unakumbuka ile ya forms za kupeleleza iwe safi, kwa sababu kama nia sio safi unaweza anguka uteremuke. Lakini nyinyi mko na viketi vya nguvu, na tena wakati mwingi ukitoka Sirikwa, ukitoka pahali kama St. Crispin's, wengine wataondoka wameketi chini na wakaondoka bila kupokea chochote, ni toothpick peke yake ya matangazo, na anabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele ni hivyo. Amen. Na itakuwa ni hasara na ni hasara ya milele. Uliketi kwa kiti mzuri, lakini ni hasara ya milele. Yesu akasema, basi kila mtu asikiaye maneno yangu, katika kitabu cha Mathayo 7:24. Basi kila mtu, usifungue tafadhali, sikiliza. Basi kila mtu asikiaye maneno yangu.
Kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Mwami Yesu afume. Dunia hii kuna watu aina mbili. Kuna watu wa kukua na watu wa kukauka. Wacha nirudie kusema tena. Kuna watu wa kukua na watu wa kukauka. There are people who will flourish and there are people who will flounder. Hey, wewe ni mtu wa kukua ama ni mtu wa kukauka? Katika ndoa yako, katika maisha yako, katika biashara yako, katika shughuli zako. Je, wewe ni mtu wa kukua au wa kukauka? Nataka niwaambie kuhusu Sauli wawili kabla sijaenda mbele kidogo. Sauli mmoja alikuwa ni Sauli wa kukauka na alikuwa ni mfalme. Alianza vizuri. Yeye alikuwa mrefu kushinda vijana wote Israeli. Tena hakukuwa mrefu tu peke yake. Sauli alikuwa ni kijana hodari kwa vita, lakini badala ya kumheshimu Mungu akawa na kiburi, akafanya kazi ambayo si yake. Yeye akatoa dhabihu. Mungu akamwambia angamiza wanyama wote, na yeye hakuangamiza wanyama wote. Alipotumwa kule Moabu, akaangamiza wale wamekonda na wale wanono akawawacha. Sauli alianza vizuri, lakini alikosa kumtii Mungu na yeye akawa watu wa kukauka. Alimaliza kwa kujiua. Sauli wa Agano Jipya, Paulo jina lingine, alianza kwa kukauka. Yeye alipinga Kristo. Watu walipopiga, watu waliporusha mawe, yeye alishika nguo ya wale waliompiga Stefano na mawe. Siku moja akasema, nataka nitoke kwa kukauka. Yeye Yesu Kristo akamuita akielekea Damaski, na akamwambia Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Akageuka kutoka kwa grupu kauka akaenda kwa grupu kukua, na baadaye akazaa matunda. Hata mpaka leo tunasoma maandishi yake. Mimi ni mkazi wa Bungoma County, lakini upande ule mwingine wa juu pale ambapo panaitwa Mount Elgon, kijiji chetu kinaitwa Kamneru, huko juu mlimani, hapo ndipo ninatoka. Na kila wakati nikitoka Kamneru na kuja Bungoma City, inabidi nitembee kwa vijiji vidogo vidogo, na ukitembea unaangalia mchana maduka zenye zimekauka na maduka zenye zimekuwa, zile zenye zimefungwa kutokea mwanzo na ambazo zimefunguliwa. Je, gani ni mingi, yenye imekauka ama yenye imekua? Kama umetembea, hata maisha ya watu ni hivyo. Leo nataka kuhubiri kuhusu Wakristo ambaye wamekuwa na Wakristo ambaye wamekauka. Swali kubwa ni je, wewe ni wa kukua ama ni wa kukauka? Hiyo ni swali utajibu. Tumesomewa somo la Agano la Kale kutoka kwa kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia ni nabii wa kipekee. Yeye alihubiri mwaka wa kutokea 625 BC mpaka karibu 550 BC. Yeye alikuwa ni nabii mwenye hakuoa. Wabukusu wangesema atamba omukhasi, yaani hakuwahi oa, msumba. Yaani unajua mtu mwenye hajaoa akikufa mazishi yake ni mbaya. Walikuwa wanatoboa ukuta, si ndio? Yeremia hakuoa. Yeremia alihubiri miaka Ambao ulikataliwa na watu. Alikuwa anaambia watu mtaenda utumwa Babeli. Watu walikuwa wametaka kuweka misingi kwa watu wa Egypt. Yeye akawaambia, na leo tunasomewa, akasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Atakuwa kama mti uliopandwa pahali pakavu na haitazaa matunda. Pia akasema amebarikiwa mtu yule amtumainiaye Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambaye itazaa wakati wote. Na baadaye akasema moyo ni mdanganyifu kushinda vitu vingine vyote. Kwa Kikalenjin nasema kaberberindet muguleldo kosir tuguk tugul akoya mising. Roho ni danganyifu na ina ugonjwa wa kufiza. Je, ni nani anaweza kutibu moyo ya mwanadamu? Mwishowe akamalizia, mimi ni Mungu ninayechunguza mioyo ya watu. Achunguzi tu peke yake na anatibu. Leo nataka tuangalie kwa uchache sana. Unajua leo nimekuja kuhubiri kwa cathedral na imenichukua miaka 11. Mara ya kwanza nilihubiri hapa ni mwaka wa 2004. Kulikuwa na 2014, samahani. Kulikuwa na Mkristo wa kanisa hili alitaka kupeana title deed kule Kitale Diocese. Na siku hiyo nilikuwa Vicar General kule, na yeye alikuwa Mkristo wa kanisa hili. Mzee mmoja huko upande ya Kapomboi alitaka kupeana shamba, ikanibidi nichukue hiyo title deed kutokea hapa, na nikapata nafasi ya kwanza kuhubiri hapa. Kwa hivyo imenichukua miaka 11 kurudi tena. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, na leo nataka kusema ya kwamba, je, tutajuaje Mkristo wa kukauka na Mkristo wa kukua? Jambo la kwanza, inategemea roho yako. Jambo la kwanza, inategemea roho yako. Mkristo ambaye ni wa kukauka, roho yake ni mdanganyifu. Wakati mwingi inakudanganya kwamba unaweza peke yako bila Mungu. Roho mdanganyifu inakupa kiburi, hata ukiwa na kipawa inakupa kiburi. Kulikuwa na msichana mmoja alikuwa mwimbaji mashuhuri, na leo nimebarikiwa na nyimbo. Ubaya sisi ni wale Waanglikana wa peleleza, yaani tunasimama kama posta tutingiki. Oh, hapa saa zingine inaweza kutusaidia kutingika, lakini tunakaa kama kangumu wazee wa zamani. Mteteni hiyo eni. Sisi ni wale wa siku hizo. Tayari kwenda naye vita, sisi hata washinde pia yeye. Ningeweza hata ningeingia kwa lugha, lakini wacha ikomee hapa. Nataka niwaambie, kulikuwa na dada mmoja amebarikiwa kuimba, lakini mtu wa kukauka moyo ni mdanganyifu. Yeye kwa hiyo kwaya ndio, kwa hiyo kanisa ndio alikuwa tegemeo. Chorus ikiimbwa ni yeye. Siku moja akasema, hii watu wamenichezea sana, leo wakiniita sitaenda. Si mimi ndio Messi, sitaenda. Wakati mchungaji akasema tunataka chorus moja tena, tuko na mhubiri mgeni ambaye ametoka huko juu.
Huyo akatokea mlango ya nyuma akaenda choo. Hata hakuwa anaenda choo, alikuwa anataka kuona hao watu itaendaje. Nasema roho ni mdanganyifu. Kufika huko, si unajua wewe unajuanga sauti yako, ukweli ama uongo? You know how you sing. Yeye alitoka nje akitaka kuona wataendaje, kutaendaje huko. Alipofika huko nje akashangaa, akasikia sauti yake kwa kanisa, akapiga about turn, akarudi kuona hii sauti yake inatoka wapi. Kuangalia ni shosho, meno mbili peke yake mbele, lakini sauti ni yake, na sauti ya shosho ikarudia yeye. Kwa nini? Moyo ni mdanganyifu. Hata saa zingine ukihubiri, kuna jamaa mmoja alikuwa akisema mimi peke yangu ndio ninaweza kuhubiri, Mungu anaweza kuinua hata mawe. Watu kwa kukauka, jambo la kwanza, moyo wake ni mdanganyifu. Inakwambia kwamba hivi vitu ambavyo nimefanya ni kwa nguvu na uwezo wangu. Unasema ese mkitangasi ukoo yetu hatuchezei. Moyo ni mdanganyifu. Unasahau Mungu ndio alikuumba. Ati sisi hatuombingi watu msamaha, lakini Biblia inasema ya kwamba sala ya Bwana kwa Kianglikana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe kama vile sijasamea huyu umekaa karibu naye. Hebu angalia umekaa karibu naye, hebu angalia, hata kama mnatoka kwa nyumba moja si mbaya. Unajua moyo ni mdanganyifu, inafanya watu wanakosa kusamehe. Ingawa tunaendelea kubatiza watoto, kuna wamama na wazee wajasameana, lakini si wa St. Crispin's, naongea kuhusu mbali. Hii maneno haiwahusu nyinyi, ni kakitu. Hii maneno haiwahusu. Kwa hivyo angalia kama ni padri wa mashambani anasema maneno tofauti, lakini nataka kusema watu ambao wanakauka ni kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Kitu cha pili, moyo ni mgonjwa. Katika moyo iko chuki. Kama wangefungua roho ya watu hapa, mara ya kwanza huko kwetu Mount Elgon niliona TV ilikuwa kwa chief. Nilipoangalia TV ilikuwa kitu ya kushangaza sana. Nikasema leo St. Crispin's wangefungua TV ya roho ya kila mtu, utaangalia wengine wako kwa maponi, wengine wanakula miwa, wengine wanafikiri Valentine vile kulienda na vile mambo yaligeuka. Yaani kajistane, pole nimeongea lugha, yaani mambo imekuwa tofauti. Nataka kusema moyo ni mgonjwa. Kama moyo ni mgonjwa, kama moyo inakudanganya, kama moyo wako haijulikani, unajua wakati mwingine hatujui chenye inastahili kufanyika. Kama moyo wako uko namna hiyo, wewe uko kwa group kauka. Sema group kauka. Je, nitabadilishaje niingie kwa group ya kukua? Jambo la kwanza, heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Mimi mwaka wa 1993 nilipanga kuchomwa Friends School Kamusinga. Na barua yangu ya suspension iliandikwa, conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded. He is not supposed to be mixed with the right-thinking Kenyans. A safe place for him is in a prison cage. Yaani watu waliponiona ni kama baiskeli beyond repair. Endika. Baiskeli beyond repair, haina frame, haina frea, unatupa kwa scrap yard. Lakini leo nasimama hapa kwa sababu kuna kitu kimoja. Roho yangu ingawa ilikuwa mgonjwa, nilikuwa kwa group kauka, lakini nilibadilika wakati niliomba Mungu anisamehe dhambi zangu. Nataka niwaambie watu wengine wamekauka kwa sababu wamekosa kuomba Mungu awasamehe. Na siku moja nikakutana na mwenzangu tuliyesoma naye miaka kadhaa, akaniambia, Chesosi, leo pesa sio shida, niko na Ukitaka tutakunywa chang'aa, kamarua, nende nguli, ukitaka tutakunywa yote. Nikamwambia uko sawa, isipokuwa kitu kimoja. Heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Mimi dhambi zangu zimesamehewa. Mimi siku hizi ni padri wa kanisa ya Kianglikana. Akaniangalia kutokea mguu mpaka kichwa, akaniambia wewe ni padri? Nikamwambia ndio. Akaniambia kila mtu anaweza kuwa padri. Nikamwambia ni kweli, kila mtu anaweza kuwa padri, kwa sababu heri mtu yule ambaye dhambi zake zime. Waanglikana wanaimbanga sioshwi ila Yesu ha ila hakuna. Hata uende Nakuru mkutano ama uende Ruaha, ila unajua ukitoa mosquito Mount Elgon bado ni mosquito ulete hapa, si ndio? Hata uone makanisa kama hujaosha dhambi zako kwenye msalaba wa Yesu Kristo unafanya kazi bure. Heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Usiseme kanisa hawakukupa nafasi. Hapo penye uko mwambie Bwana akusamehe dhambi zako. Jambo la pili, heri wenye moyo safi, kwa maana wao watamuona Mungu. Kuna wengine moyo imebeba chuki, na hata leo nilikuwa nahubiri kwa ibada ya Kiingereza, na ninashukuru mchungaji wenu, mko na mchungaji mpole sana, namjua kutokea akiwa Kamusinga, very humble man. Leo mpango ya mwanadamu yangu ningehubiri tu kwa ibada hii, lakini nikapata namna nikafika kwa ibada ya kwanza na mchungaji nikahubiri kuhusu kusengenywa na kupakwa maneno inaitwa slander. Nikasema kuna wengine wanapaka wengine matope kwa jamii, hata kwa kijiji na popote, lakini heri wenye moyo safi, kwa maana wao watamuona. Ninaomba ya kwamba uoshe moyo wako uwe safi. Kuna jamaa alijaribu kuosha nguruwe na Omo with powerful, akavalisha nguo, akaifundisha kuhubiri na kutoa ushuhuda. Hata aliita watu kusema, angalieni nguruwe yangu inajua kazi hii yote. Lakini siku moja mlango ilipofunguliwa na nguruwe ikaona matope, ikasema, ingawa niko na nguo safi na ingawa najua kucheza, lakini kwa roho yangu mimi ni nguruwe. Mtu akapata imechafua nguo kwa sababu haikubadilisha kutoka kwa roho. Mungu atusaidie tubadilishwe kutoka kwa roho zetu. Heri wenye roho safi. Jambo la tatu, heri wamngojeao Bwana. Nimemaliza sehemu ya kwanza. Timu kausha, timu kuwa, inategemea roho yako iko wapi. Jambo la pili, inategemea umepandwa wapi. Kuna watu wengi wamepandwa kwa waganga, kuna wengine wamepandwa kwa wanasiasa, lakini wakati mwingine hakuna baraka. Biblia inasema ukipandwa katika Bwana utakuwa timu ya kukua, lakini ukipandwa kando ya Bwana, jambo la kwanza Biblia inasema ya kwamba utakuwa bure kama mti uliopandwa jangwani. Kwanza ni mti bure, hakuna matunda. Nimewahi kukwambia kuna watu wanafikiri wakibadilisha town mambo yao itabadilika. Hata kuna wengine wanafikiri wakihama waende pahali pengine watabadilika, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba hata uhame na hujapandwa ndani ya Bwana, mambo yako yote itakuwa bure wakati wote. Ni vizuri Mungu atusaidie tupandwe ndani ya Bwana. Jambo la pili, ukipandwa nje ya Bwana Utapoteza kila wakati. Whatever you do, you will not succeed. Nataka kusema ya kwamba kuna watu wametembea kila pahali, wanafikiri siri iko pahali pengine. Siri iko kwa Bwana. Ukipandwa nje ya Bwana unapoteza. Jambo la tatu, ukipandwa nje ya Bwana, vile mtumishi wa Mungu Yeremiah anaambia wana wa Israeli, hautazaa matunda. Naomba ya kwamba katika ndoa yako, katika maisha yako, kwa watoto, usipande nje ya Bwana. Itakuwa bure, itakuwa kupoteza na hakuna matunda. Unaweza kuwa na kipawa, unaweza kuwa unaweza kuhubiri, lakini nje ya Bwana ni ya kupoteza. Lakini ukipandwa katika Bwana, jambo la kwanza utakuwa, you will grow. Wewe utakuwa, watoto wako watakuwa, biashara yako itakuwa, ukulima wako utakuwa. Katika Bwana kuna kukua. In God there is growth. Ukiangalia kila mtu ambaye anafanya mambo tofauti, iko Bwana ndani yake. Lakini kukua kwa mwanadamu ni kwa muda, lakini katika Bwana itakuwa na kudumu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, kukua katika Bwana, ukipandwa ndani ya Bwana. Kitu cha pili, kuko na uzuri. There is peace. There is hope. Kuna matumaini. Naomba ya kwamba upandwe ndani ya Bwana. Jambo la tatu, ukipanda katika Bwana there is permanency. Yaani kuko na kudumu. Vitu vingi vimeanzishwa bila Bwana hakuna kudumu. Siku moja mtu mmoja aliniambia, Chesosi, nakupatia wiki moja, wewe hautadumu, utarudi kwa ile vitu yako ya zamani. Nikamwambia ukipandwa ndani ya Bwana kuna kudumu. Nilikuwa navuta sigara, nilikuwa nakunywa pombe, nilifanya mambo haya yote. In fact ni ngumu kupata msapo hajawahi kunywako pombe. Huyu bana. Mmoja nikimpata hapa St. Crispin's nashukuru Mungu. Tulikuwa tunafanya mambo haya. Na hata baadaye nilipoacha nikaingia college, nikaenda kusoma. Nilianza kusoma kwa diploma. Baadaye nikaenda nikasoma degree. Baadaye nikaenda nikasoma masters. Wakati wa corona Mungu akanisaidia nikagraduate na PhD. Nikakumbuka kitu kimoja, katika Bwana kuna kukua na kuna kudumu katika jina la Yesu Kristo. Mimi nashukuru Mungu. Nilianza pia kuhubiri kwa YouTube channel inaitwa Ven Dr. Kimutai Chesosi. Nilianza miaka 3. Niko na mahubiri zaidi ya 2000 na bado naendelea. Changamoto nimepata nikihubiri, lakini nadumu kwa sababu nimepandwa ndani ya Bwana. Wakati mwingi nimeanguka na kusimama. Kwa nini? Kwa sababu nimepandwa ndani ya Bwana. Waanglikana wanasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala ukweli haimo ndani mwetu. Lakini tukizikiri dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, yeye hutusamehe dhambi zetu na kutuosha na udhalimu wote. Ukikuwa ndani ya Bwana ni kuanguka na kuinuka, ukidumu na kutengeneza, na utadumu katika jina la Yesu Kristo. Hata nyumba haidumu kwa maua ya Valentine, ni kwa Yesu ndio kuna kudumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hukuletewa maua, usikunje uso. Saa zingine wakikuletea sukuma, shukuru Mungu na udumu kwako, kwa sababu katika Bwana kuna kudumu katika jina la Yesu Kristo. Mwishowe katika Bwana kuna kuzaa matunda, na mimi najua mtazaa matunda katika biashara yenu. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa. Unajua kama ningekuwa reserve singekuwa nimeanza kuhubiri. Huko tunachapanga masaa, lakini leo ninajua tuko kwa cathedral. Nataka nimalizie hapa. Inategemea umeweka matumaini yako kwa Mungu au kwa mwanadamu. Mtu mwenye ameweka matumaini yake kwa Mungu, kitu cha kwanza.
Sijawahi ona mzee ameshukuru Mungu kwa sababu ya bibi yake. Sijawahi ona. Hebu uliza jirani yako kama umewahi ona. Wanashukuru Mungu kwa sababu ya ng'ombe imezaa. Hata wanashukuru Mungu kwa sababu ya watoto. Hata wanashukuru Mungu kwa mvua ikija. Lakini sijawahi ona mwanaume amesema, "Padri, nimekuja tu leo kushukuru Mungu kwa bibi yangu. Hata kama ako na kasoro zake, hata kama maneno yake ni mingi, nashukuru alinikubali vile nilivyo na udhaifu wangu na akanivumilia miaka 20." Leo ni siku ya shukrani. Kwa nini usianze kwa kushukuru Mungu kwa mke wako? Na hata wamama, sijawahi ona mama ameleta shukrani kwa sababu ya bwana yake. Ukimwambia anasema, "Padri, wewe humjui huyo. Huyo haumjui huyo, huyo, huyo. Wacha nikwambie. Ese nano mile, wacha niseme." Na siku hizi watu wanasema wacha niseme ili ikutoke, lakini wakati mwingi jua maneno mabaya yakikutoka yatakurudia. Unajua maneno mengine ukisema inakurudia. Na hata wakati mwingine ni vizuri kusema kwa watoto yako, si kwa watoto wengine. Mama mmoja alishangaa mtoto wa jirani alikuwa mjamzito, akasema, "Hey, mimi sijui wa mama wengine wanafanya. Hii haiwezi fanyika kwangu." Wiki kesho, mwezi ujao, watoto wake wawili wakawa wajawazito. Wakati mwingi badala ya kusema shukuru, kama kwako haijafanyika mabaya, shukuru Mungu. Hapana ongea, shetani atakaribia na atakutafuta na maneno. Hebu sema ya kwamba sijawahi ona mtu ameshukuru Mungu kwa ajili ya mume wake. Yuko mzee mmoja alikuwa mshiriki wangu kwa parokia ingine, nilikaa miaka 8, sitawaambia ni wapi. Aliniambia, unajua Kiminini Town, hata sikutaka kusema ni wapi. Aliniambia, unajua hapo iko wanaume 6,000 na iko wamama 6,400 wajaolewa. Karibu nimuulize hii statistics ulitoa wapi? Lakini kama wewe una bwana, shukuru Mungu. Kama umebarikiwa na watoto, shukuru Mungu. Kama umebarikiwa na jamii, shukuru Mungu. Hata kama umebarikiwa kuwa mshiriki wa kanisa imekukubali, inaitwa Saint Crispin's, shukuru Mungu. Kama wewe ni wa kijiji ya Saint Joseph's ama Saint Anne, badala ya kulalamika au watu wanakulanga mandazi sana, shukuru Mungu huko kwa kijiji. Kama uko kwa fellowship ya Saint Don's na Saint Luke's, shukuru Mungu. Na Paulo anamalizia kwa kusema, anasema msisumbuke, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema na upole wenu ujulikane kwa watu wote, kwa maana Bwana yu karibu. Msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Bwana, naye atawapa amani ipitayo fahamu zote. Nataka nikwambie watu wanapokea baraka kwa kushukuru. Kuna watu wanalalamika, na ukilalamika utabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele na lala masaka. Ninaomba leo shukuru Mungu kwa chenye hujawahi fanya. Shukuru Mungu kwa mume wako. Kama hujaolewa, shukuru Mungu kwa yule mtarajiwa, kama unajua. Kama hujui, na usiende utangaze, shetani yuko karibu. Shukuru Mungu na Mungu atasikia kilio chako. Yaani sema shukuru Mungu kwa mke wako, hata kwa watoto, kwa sababu leo ni family Thanksgiving. Na wakati mwingine ukikataa kushukuru na wewe ni Mkristo, Mungu atakusukuma ushukuru. Watu walikuwa kwa kanisa, na walipokuwa kwa kanisa, mchungaji akasema, shukuru, tunataka 300,000 ya shukurani. Watu wakachanga 50,000. Kulikuwa na wezi wanatembea, wakaona, ah, tumechoka sana hapa, wacha tujifurahishe. Wakasikia huyu mchungaji anasema, toeni tafadhali, toa, toa. Kitambo walikuwa wakiimba.
Wakaona huyu mchungaji amesumbuka, wakakuja na bunduki, wakapiga risasi ya kwanza kwa kanisa, ta! Sema kila mtu chini. Watu wakashtuka, tutafanyaje? Wengine wakasema oi mai mai enjira, mama anataka kufa, lala chini. Wakasema pesa yote mbele, na sisi hatuna toi. Wakapiga risasi ya pili, pa! Ninakuambia pesa yote ilitoka. Sema hata tunaona wewe umefika hapo tap ya tatu, huyu jamaa akaweka yote. Wezi wakakaa wakasema ukiinua kichwa ni risasi. Unafikiri kuna mtu aliinua kichwa? Walikuwa wanaimba tu karibu nawe nilalapo niwe basi zamani. Sasa walipoweka hiyo pesa kuhesabu ilikuwa 500,000. Na padri alitaka 300,000. Wakamwambia hata tunakupa hii yote, na wakatoka. Wakristo walikuwa na shida. Wakasema mchungaji, turudishie pesa yetu. Mchungaji akasema kila mtu aandike yenye alitoa, wacha apate hesabu ya milioni 5. Wengine waliandika pesa yenye hakuna. Baba wa Kristo wakatoa, wakapiga kura, wakasema hii pesa tusirudishiwe. Mungu alitaka tutoe kwa lazima, wacha iende kwake, na hiyo kanisa ikabarikiwa, hata wakajenga. Kwa hiyo kanisa ya St. Crispin's, Mungu hatataka mtoe namna hiyo, toeni kwa moyo, na Mungu wa amani awabariki mnapomshukuru. Tukumbuke maneno matatu nimesema, wewe ni timu kauka, kausha, kauka ama timu kuwa. Hebu uliza jirani yako, wewe ni timu kuwa ama timu kauka? Watu ambayo wako kwa timu kuwa, roho yao imetibiwa na Bwana, moyo wao umetibiwa na Bwana. Ya pili, hao watu si ati roho yao imetibiwa, wako katika Bwana, na mwisho wanamtumainia Bwana. Kama wewe kuna jambo unahitaji kumtumainia Bwana, heri amngojeaye Bwana. Kuna uponyaji, kuna baraka na kuna ushindi. Kama kuna jambo unahitaji kungojea Bwana, nataka niombe pamoja nawe. Simama kwa imani, nitakuweka mbele za Bwana na tuombe. Baba mwenye enzi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki wapendwa hawa, nena pamoja na wao. Baba mwema, utusaidie tuwe kwa timu ya kukua, utubariki na utuongoze, na nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba Mwenyezi. Kuna wale wanakungojea uwasamehe dhambi, kuna wale ambao wanangojea uwafungulie njia, hata uwaponye na urejeshe uhusiano wao vyema. Naomba utembelee watu wako, kutana na mahitaji yao, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.